Wakati ndio kwanza CCM inaundwa 77, nyota yake ikang'ara. Angeweza kuwatii watawala kama kashafikishwa waziri kiongozi, kama aliwatii watawala na matlaba yao, lipi lingemzuia asimalizie urais wa Zanzibar, urais wa Muungano, akaramba kisani chote kama alivyokuwa wenzake? Maana walioramba nyayo za Nyerere walitunukiwa vyeo vyote,
Chuguu.
si tunakumbuka?
Naam.
Lakini tazama tofauti, hao waliotunukiwa vyeo hivyo wakipita katika mitaa ya Zanzibar, anayewathamini nani? Na kuulizeni nyinyi, hebu wakumbukeni, sitaki kutaja majina, mmoja mmoja, alafu mjiulize apite hapa,
Abazomewe.
sababu wengi wengine Mungu kawapa umri washuhudie haya. Maana mara nyingine usifikirie umri ni neema tu, unapewa umri uyashuhudie mwenyewe. Na tizama, alakuwa hakujali vyeo akajali umma na msingi wake, Mwenyezi Mungu alivyomhitimisha na umma ulivyomsindikiza ukamwaga katika nyumba yake ya milele. Kuna mfano mkubwa sana kwetu sisi katika hili la kujitambua, sababu hapa duniani mapito tu hapa. Sasa nimelianza hili kwa sababu nasema nyinyi mnajua msingi wake. Chumbuni imebadilika kwa sababu ya kutambua msingi wa harakati, lakini aliotuasisia harakati hizi tumeona tofauti yake na hao walioendekeza vyeo jinsi walivyo, na yeye Mwenyezi Mungu alivyothibitisha kwa ulimwengu mzima. Kuna bwana mmoja katika wanafunzi wa Maalim aliwasomesha Lumumba, yuko Oman. Alifika akawa katika nafasi kubwa sana, mwisho kastaafu. Siku ile alifariki Maalim, ananipigia simu ananiambia, leo watawala wamefedheheka. Kama walikuwa akisema Maalim anashindwa chaguzi, leo Wazanzibari wameidhihirisha dunia kwamba huyu alikuwa ndo rais wetu tangu 95 mpaka kaaga dunia. Sasa leo anatokea mtu katika uwenyekiti ati, halafu anajisifu kwamba ati yeye ndo alikuwa awe mrithi hasa wa mali. Sasa urithi, kwani unarithi mali? Wangapi wanarithi mali zikapinduka zote wakazifisidi? Kama we mrithi, rithi akhlaki za Maalim Seif, rithi misimamo ya Maalim Seif, rithi kujitolea kwa Maalim Seif. Maalim binadamu bila shaka alikuwa na udhaifu wake kama alikuwa na udhaifu sote, lakini katika tuliomshuhudia hakuwahi kuyumba kwa sababu ya tamaa, na ndio mmemuona wewe. Kapanda, Mwenyezi Mungu kampandisha mpaka waziri kiongozi, akaondolewa waziri kiongozi, wakaona bado alibakia mwakilishi wa Mtambwe, akafukuzwa chama. Ukifukuzwa chama zama za chama kimoja, maanake nafasi zote zinaondoka. Wakaona bado anapendeza kwa watu, akakamatwa akawekwa gerezani miezi 30, akatoka, kaasisi harakati vyama, kagombea urais. Tumempa imani wa Zanzibari, uchaguzi wa mwanzo 95, chama kina miaka mitatu tu, kamshinda Dr. Salmin hapa dunia nzima inajua. Kanyang'anywa 95, kanyang'anywa 2000, kanyang'anywa 2005, kanyang'anywa 2010 kwa sababu ya kutaka umoja na maslahi ya Wazanzibari, maridhiano. Kwa mara ya mwanzo akakubali matokeo, si kama alikuwa hajui uhalisi wa matokeo, lakini kaitazama mbele nini Zanzibar. Aliyempa ridhaa yake akamgeuka 2015. Lakini ndio nakwambieni, hebu apite hapa yule, halafu mumlinganishe yeye, muwalinganishe na watu waliosimama na umma wa Zanzibar.
Hata huko kwao hawamthamini, sio umma, sababu kule unathaminiwa ukiwa una nafasi upate kuwagaia na wao kipande cha mkate. Sasa wewe unapojisifu kwamba umerithi Maalim, rithi hayo. Lakini Maalim kipindi chote cha kupanda na kushuka, nuru yake, imani ya umma kwake iliyumba, kaondoka na heshima yake. Kwa hivyo hii nalisema, nimelianzia, tunakumbushana jamani, sababu kama sema wametajwa hapa na Philip kwamba wawili watatu wameyumba, tuachie wajumbe wao watokomee, wala hatuna haja nao. Jana niliwaambia Makunduchi kule, masauna kule yuko mmoja hivyo, kaambia atokomee, wala hatuna haja naye. Hatuwezi tumeuza roho zetu kwa sababu ya kupigania nchi, halafu wewe mwenzetu unahangoa haya manyang'anyo yao, lakini wao wenyewe wanajua kwamba jimbo hili ni jimbo linaloamini katika Zanzibar yenye mamlaka kamili. Na nikulokolee kidogo makamu, mabadiliko makubwa katika jimbo la Chumbuni yalikuja na vuguvugu lile la kudai mamlaka kamili. Chama kilikuwepo tangu jimbo likiitwa Mwembe Makumbi zama hizo 95, na kilipokewa na ilikuwa si kazi rahisi, lakini pia kulikuwa kuna upinzani mkali
Mkali sana.
kwa sababu ya viongozi wa upande wa pili waliokuwepo katika eneo hili. Lakini unawaona hapa ni watu wapambanaji kweli kweli, waliopambana miaka nenda miaka rudi, lakini walikuja wakapata nguvu walipokuja wakapata uungwaji mkono wa vijana, hasa katika vuguvugu lile la kudai Zanzibar yenye mamlaka kamili. Hasa nimelianza na hili makamu kwa sababu hawa wanajitambua na wanatambua kwamba msingi wa harakati zetu sisi hatupiganii madaraka, hatupiganii madaraka. Na ndio maana ukiona mtu kagombea nafasi kwenye chama au kwenye uchaguzi wa nchi kupitia chama akakosa nafasi hiyo ikawa nongwa, huyo hakuwa mwenzetu tangu mwanzo, kwa sababu mwenzetu anajua msingi wa harakati zetu. Na nyie wazee hasa mloasisi kwa kumuunga mkono marehemu Maalim Seif harakati hizi, mnatambua hilo, kwa sababu kama tunapigania madaraka wakati tunamuunga mkono Maalim na yeye anasukuma gurudumu hili, Maalim alikuwa ni waziri kiongozi,
Naam.
au tumesahau jamani? Na ilikuwa mtu wa kutii mamlaka tu bila kujali zinasimamia nizo mamlaka, Maalim angesharamba kisahani, sababu alikuwa kipenzi cha watawala, alikuwa kipenzi kwa sababu ya kuchapa kazi wake. Mtu ambaye hakuwa hata akimjua Nyerere, akampandisha kutoka siku moja mjumbe wa halmashauri kuu, mjumbe wa kamati kuu, mpaka akafikia kuwa mkuu wa idara ya uchumi na mipango taifa wa CCM.